Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na ninaomba nikuulize, je, ni mara yako ya kwanza kuwepo kwenye channel hii? Kama ni mara yako ya kwanza, naomba nikuhakikishie kwamba you are at the very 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 right place. Uko katika sehemu sahihi kabisa. Karibu katika channel ambayo itayabadilisha maisha yako katika kuaddress mambo yanayokukumba na mambo ambayo unakutana nayo katika malezi, familia, mapenzi, mahusiano pamoja na maendeleo yako wewe binafsi. Na kama umesha subscribe, wewe ni mwanachama, na kushukuru sana, asante sana na Mungu akubariki. Lakini kama bado, basi naomba usubscribe, na nina uhakika utajifunza mambo mengi katika yale ambayo Mungu ameweka ndani yangu kukutafutia na kujifunza na kukupa wewe ili uweze kujifunza. Ninazungumza mambo mengi sana na nina uhakika topics nyingi ambazo nimeongea katika channel hii zitayabadilisha maisha yako. Ninaomba uniruhusu leo nikufundishe athari 7 za kutokusamehe na kubeba vitu moyoni. Athari 7 za kutokusamehe na kuendelea kubeba vitu moyoni. Kwa nini nimeamua kufundisha kitu hichi? Kwa sababu huwa nina mwendelezo mkubwa sana wa somo linaitwa forgiveness au kusamehe, na nimelifundisha maeneo mbalimbali. Sasa nimekuwa nikionyesha muunganiko, connection kati ya swala zima la kusamehe ambalo linaonekana kama ni swala la kiimani, ni kidini, na nimekuwa nikiliunganisha na swala la saikolojia, jinsi ambavyo kusamehe, forgiveness, inahusiana sana na saikolojia, lakini pia inaenda kuhusiana sana na mambo ya afya, afya yako ya mwili wako. Kuna muunganiko mkubwa sana ambao usipoujua itakuletea shida. Ni vizuri ufahamu ili uweze kufahamu kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kusamehe mtu anapokukosea, mtu anapokuumiza, ukamwachia, let him and let her go, ili usibebe. Na sio tu kusamehe, yamkini una tabia ya kuhifadhi vitu moyoni, vitu vinavyoumiza, vitu vyenye uchungu, vitu vilivyo hasi, negative, huviachii mapema, unavibeba, unatembea nayo. Ulifiwa ndio, uliumizwa ndio, uliachwa ndio, ulidharauliwa ndio, ulitengwa ndio, ulibakwa sawa, lakini unavibeba na kuenda navyo katika kila hatua ya maisha yako. Ukiingia kanisani unavyo, ukiingia msikitini unavyo, ukiingia kwenye ndoa unavyo, ukiingia kwenye mapenzi unavyo. Vile vitu vitakusababishia athari kubwa katika maisha yako. Na angalia masomo mengine ambayo nimeyafundisha katika channel hii ya kuhusu majeraha ya nafsi. Nimefundisha topic moja ya mambo ya muhimu kuyafahamu, mambo matano muhimu kufahamu kuhusu majeraha ya nafsi. Nimefundisha topic ya nitagunduaje mtu au nitajifahamuje kwamba nina majeraha ya nafsi. Utakuja kugundua kutokusamehe na kubeba vitu ndani yetu ni chanzo kimojawapo cha kupata majeraha ya nafsi. Sana nataka nikupe athari 7 za kutokusamehe na kubeba vitu moyoni. Athari ya kwanza, watu wengi wenye kutokusamehe na wenye kubeba vitu moyoni mwao hupata matatizo ya tumbo kwa muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu kutokusamehe na kubeba vitu moyoni humsababishia mtu msongo wa mawazo au stress. Sasa stress inaathiri sana tumbo, utumbo na tumbo kwa ujumla, na ndiyo maana watu wengine wanapokuwa na stress ya hali ya juu kwa sababu ya kutokusamehe au kubeba vitu moyoni hupata ugonjwa unaoitwa constipation, kushindwa kutoa haja kubwa, na wengine huenda kufanyiwa operation ndogo baada ya kusukuma sana haja na nyama kutoka kupitia njia kubwa. Tumbo la mwanadamu linaathirika sana kwa kiasi kikubwa pale ambapo unabeba watu, unabeba vitu moyoni, vitu negative, na unashindwa kusamehe kwa muda mrefu. Lakini athari ya pili ni kukosa usingizi. Kwa nini watu hulala? Watu hulala pale ambapo ubongo huona kwamba umemaliza kazi na sasa unapumzika. Unapokuwa umembeba mtu moyoni mwako au umeshindwa kusamehe, inakuletea msongo wa mawazo. Ubongo wako unawaza kuhusu yule mtu, ubongo wako unatafakari kuhusu kile kitu, ubongo wako uko bize kuangalia lile jambo ambalo hujaliachilia. Huwezi kulala. Huwezi kulala. Ukilala unalala kidogo, unalala mangamngam, usingizi unakata, unashindwa kufurahia usingizi. Acha kutokusamehe, Acha kubeba vitu muda mrefu katika akili yako. Athari ya tatu, watu wengi ambao hawasamehi, watu wengi ambao hubeba mambo mazito ndani yao kwa muda mrefu, wana matatizo ya mara kwa mara ya kichwa, kuumwa kichwa. Sasa naomba nikwambie, kiafya kichwa kuuma sio ugonjwa. Kichwa kuumwa ni indicator, ni taa ya kukwambia kuna shida sehemu. Kwa mara nyingi watu hawa huumwa kichwa kwa sababu akili, kichwa kinamwambia umebeba kitu ndani yako, hujasamehe, hebu ondoa huyu mtu, punguza huu mzigo. Itakusaidia sana ukiweza kupunguza hii mizigo, kwa sababu ugonjwa au matatizo ya kichwa yataendelea mara kwa mara. Athari ya nne, maumivu ya viungo. Nimekutana na watu wengi sana ambao wameumwa migongo, wameumwa miguu, wakafikiri kwamba ni kiti cha ofisini kimekaa vipi, akabadilisha kiti, akabadilisha, akaanza kwenye gari yake anaweka mto, lakini matatizo yakaendelea. Kumbe wana stresi za kuwa negative, ya kubeba watu ndani yao, ya kutokusamehe na kuendelea na maumivu na kutokuwaachilia watu waliobeba kwa muda mrefu. Viungo vyao vimerespondi vibaya, misuli yao inauma, migongo yao inaleta shida, viungo vyao na spine yao, spine uti wa mgongo umeleta shida, viungo vyao katika kukanyagia, miguu, mikono, mabega yanasumbua. Kwa nini? Kwa sababu misuli na viungo ni eneo mojawapo katika mwili ambalo lina respond haraka sana unapokuwa una maumivu ya ndani, maumivu ya nafsi. Na jambo la tano au athari ya tano ni hiyo niliyoizungumza, constipation au bawasiri, kukosa haja kubwa au kushindwa kujisaidia kwa raha katika haja kubwa au kushindwa kabisa kupata haja kubwa. Watu wenye kubeba mizigo moyoni mwao na kushindwa kusamehe mara kwa mara huwa na matatizo ya constipation au bawasiri. Na athari ya sita, watu wa namna hii wana ukali uliopitiliza, ukali usioeleweka, ukali wa mara kwa mara, fujo zisizo na msingi, fujo zisizo na sababu yoyote. Wanakurupuka kutaka kuchukua hata ugomvi usiyemuhusu, atataka umuhusu tu huo ugomvi. Watu wa namna hii mara nyingi wamebeba watu ndani yao, wamebeba mambo ndani yao na wameshindwa kusamehe. Na athari ya saba na ya mwisho ni unaposhindwa kusamehe mara kwa mara na ukaifanya ikawa tabia yako na ukawa unabeba vitu vya maumivu ndani yako, aging process inakwenda spidi, mchakato wa kuzeeka unaongezeka. Kwa hiyo unakuta mtu ana miaka michache lakini anaonekana bibi, ana miaka michache anaonekana babu, ana miaka michache mvi zimemjaa kabisa, ana umri wake unaongezeka, anaonekana mzee wakati umri wake sio mkubwa sana. Kwa nini? Hasamei, anabeba vitu ndani. Okay, utaniuliza nifanyeje? Nenda kinyume, samehe, achilia, muombe yule mtu. Na naomba nikwambie mwishoni kabisa, hatusamehi kwa sababu yetu, tunasamehe. Hatusamehi kwa sababu ya tunayemsamehe. Hatusamehi kwa sababu na faida ya tunayemsamehe. Tunasamehe kwa sababu na faida ya sisi tunayesamehe. We don't forgive for the benefit of who we forgive. We forgive for our benefit. Forgiveness has much benefit kwetu sisi wenyewe. Ina faida kubwa kwetu sisi wenyewe. Samehe, usibebe vitu. Maandiko yanasema cast your burden to him, haja zako, maumivu yako, mizigo yako mpe Mungu. Ya nini unakaa naye wewe mwenyewe? Huwezi, hujaumbwa kubeba haya mambo muda mrefu, utakufa kabla ya muda wako. Achilia, endelea na maisha. The future is exciting. Naitwa Dr. Chris Mauki.